Hapa na pasi milioni. Pasi milioni, kwanza nataka kujua kwenye mchezo wa leo dhidi ya Pamba zimepigwa ngapi?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Zimepigwa nne.
Ametuwezesha tumemaliza mpira wetu salama na kama mlivyoona. Yote kwa yote leo napongeza sana benchi langu la ufundi, lilitumia mbinu sana za ziada. Ukiangalia kama leo, ukiangalia Mzamiru ambaye leo nimeamua nimpe jina la Waziri Mkuu Majaliwa kwa kazi aliyofanya, amefanya kazi moja kubwa sana.
Punda.
Ujue Mzamiru bwana yule pale kama vile kama watu wanafanya kujisaulisha, lakini Mzamiru ni bonge la kiungo.
Kiungo punda.
Nafikiri wana Simba wengi hawalielewi, lakini kazi aliyofanya leo Mzamiru wote nafikiri tumeiona. Katika bipasi pasi aliyopiga yeye binafsi amepiga pasi milioni 2.5, lakini timu nzima imepiga pasi la milioni 9.5 kakaangu.
Lakini pasi milioni ukiachana na hizo pasi, nusu fainali pap mnakwenda kukutana na mtani. Kwa msimu huu kwenye ligi kuu mmedraw zote mbili.
Anamnyosha.
Unaona nafasi ya Simba kuchukua ushindi na kwenda fainali?
Target yetu sisi sasa hivi tushamaliza mashindano yote leo ambayo tuko tunapanda panda mambo ya aeroplane. Kwa hiyo tumerudi zetu hapa. Mtani mwenyewe anaelewa kwamba hawa jamaa hawana mashindano yote zaidi ya kaka.
Anatujua.
Hawatuamini tutakachowafanya sisi Simba Sports. Hawatuamini, tuna mnao, tuna uchu nao. Kaka, sisi tuko vizuri kaka.
Alafu tuambie ile sala ulitoa wapi?
Uwezo ukaamini kaka.
Lakini pasi milioni ukianza game ya Dar City mlishinda 6, Ruvu Shooting 7, leo 4. Hivi vipigo vimekuwa vipigo heavy sana. Vinaweza vikamkuta hata Young Africans.
Hao wenyewe wakae waelewe, kwa sababu wale wakubwa wenzetu kidogo, maanake ukiwapiga goli 7 goli 8 wale kaka itakuwa pale hapakaliki tena. Hata yule jamaa yetu yule mchumia tumbo au tikiti maji pale watamtimua siku ile ile.
Nani huyo? Nani huyo?
Wewe kama mshamba utakuwa uelewi, lakini kama unaelewa utakuwa unaelewa. Yule tuwapige 7 8 yule anarudi pale.
Shamba elewi.
Arudi pale na mwenyewe anajua kabisa. Hapo alipo penyewe ana pressure, pressure inapanda, pressure inashuka. Kaka, sisi tumerudi vingine tofauti kabisa, tuko vizuri mno. Tunajiamini, tunajielewa, hatuna pressure yoyote kakaangu.
Pasi milioni wanasema wameng'oa switch katika kikosi chenu mpaka mwishoni mwa msimu, ndo Bernard Morrison kwa mujibu wa taarifa ndo inavyoeleza. Inawezekana mnaenda kukutana na Yanga bila Bernard Morrison. Huoni kama kuna sehemu mtapwaya hivi kwa Yanga?
Tumekutana na Yanga mechi zote hizo tulizocheza nazo, ukiangalia Bernard Morrison uchezaji wake ulikuwa kwa staili gani?
Wa kawaida sana.
Sana sana ukiangalia zote mbili alikuwa mara nyingi anatolewa nje.
Niambie wewe.
Wote nafikiri tumeona hii ya juzi ndio alikuwa analazimisha mpaka apewe kadi nyekundu. Kwa hiyo yote kwa yote tulikuwa nao madogo, hamtuamini speed watakayetumia, watakayecheza, mimi sina wasiwasi. Walikuwepo wengi ndani ya Simba Sports. Kwa mfano kama Bernard Morrison na ule mjomba wetu Emmanuel Okwi B52. Sasa hivi unafikiri utamkumbuka nani mzee wa 5 bila? Si lazima mkumbuke Emmanuel Okwi.
Yes.
Bernard Morrison mpaka anaondoka Yanga kafunga goli ngapi? Mpaka anaondoka Yanga kafunga goli ngapi tukiwa naye?
Si moja. Si moja.
Hajafunga.
Hajafunga eh?
Sasa unaniuliza maswali tena kuhusu Bernard Morrison kaka? Mara nyingi mshamba elewi, sisi tutulize ball, hatuna wasiwasi wa
Aende akacheza
Wewe klabu wa nini wewe?
aina yoyote.
akacheza anapocheza.
Tunajiamini, tuna uwezo wa kufanya jambo lolote katika ligi hii kutokana na kikosi tulikuwa nacho kakangu. Tuko vizuri mno.
Tumejipanga.
Shukrani sana pasi.
Pamoja pamoja. Mwilu ni mchezaji mzuri, unajua mchezaji wote anaosajiliwa Simba ni mchezaji mzuri, lakini kadri siku tunavyokwenda Pumba itajichambua ni ya aina gani, mchezo utajichambua wa aina gani, kwa sababu kadri tunavyokwenda timu yetu inazidi kuwa, kila mchezaji mwenyewe anaonyesha ubora wake. Yule ambaye atastahili kuchoma mahindi kweli kwenye benchi kweli atachoma mahindi. Atastahili kupambania timu yetu ya Simba Sports atapambania Simba yetu Sports. Kwa hiyo Mwilu kama Mwilu ni mchezaji mzuri na wenyewe mmemuona, na sio Mwilu, mbona wako wengi tu Simba Sports wachezaji wazuri. Wale ukiangalia kama Pamba leo wenyewe walikuja na kebei na dharau, lakini wakujua kama Simba sisi kaka ni bonge la timu moja kubwa sana barani Afrika.
Mkubwa ni mkubwa tu.
Na matokeo yake ndo kama haya, mama mkane mwanyao yamewakuta hapo.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.